Kuna watu nimesikia wanaongea na kiburi mingi sana. Hii dunia mimi nimekaakaa sasa kiasi, sio sana lakini nimekaakaa. Na pia nimekuwa kwa uongozi, sio sana lakini kidogo. Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. And nobody owns the people. Watu ni wa nani? Andũ nĩ a Ngai. Nĩguo kana tiguo? Hakuna mtu ameumba mtu. Hata wale watoto wako, unasikia mzee anasema watoto wangu. Ni kweli ni wako, lakini kazi yako ilikuwa kidogo sana hapo. Hata hujui nini ilitokea. Kazi yako ilikuwa dakika kidogo hapo namna hiyo. Si ni kweli? Hiyo kazi ingine ni ya Mungu. Si ni kweli? Hata mama, hata wewe mama, mtu ako huko kwa mwili yako miezi 9 umuoni. Hiyo ni kazi yako ama ni kazi ya Mungu? Yeah. So nimeona watu wanaongea na kiburi mingi, sijui oh, sijui nini. My friend. Ha. Sasa hii siasa si wakati itafika? Si tunafanya kazi kwanza? Si tulisema kazi kwanza? Siasa baadaye. Siasa kwanza, kazi kwanza, siasa baadaye. Sasa hii siasa tutavurugana mpaka tuelewane. Baya sana. Baya sana my friend. Anaona mtu anadharau watu wengine, oh, sijui anaongea na kiburi mingi. So mimi nataka mniliulize baada ya hii miaka miwili. See, I've said God willing I'll do annual review this year, at the end of first year, at the end of my second year in office. Nataka mniulize nyinyi mkiwa watu ya Kiambu. Wewe umekuwa deputy president 2 years now. Tell us, ni agenda gani ya Kiambu umesukuma? Si namna hiyo? Mambo ya maziwa, mambo ya majani chai, mambo ya kahawa. Yeah. Wale wengine nao wanapigana na sisi, waambiwe nao hata nyinyi mlikuwa na wakati. Ni agenda gani ya Kiambu ulisukuma mbele? Si namna hiyo? Ama namna gani? Si kila mtu amekuwa na nafasi? Kila mtu isipokuwa Wajackoyah. Huyo ndio huyo hajakuwa na nafasi. Lakini ametuambia mambo yake ni bangi na sijui vitu vingine hapo ya fisi. Hiyo ndio manifesto. Lakini hao wengine sijui nani ule mtu ya Wiper, si alikuwa vice president? Miaka ngapi? With a very good president. He was the vice president of President Kibaki. A gentleman, self-assured, he is never insecure. That friend of ours did nothing for Central, for Nyanza, for... Si wacha ni name zile zingine ndio. Tutamalizia Tseikuru. Si ni kweli? Miaka ngapi? Vice President. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia ofisi hii miezi michache before William Ruto came here. Yeah. So tutashindana na kazi. Sio matusi, sio sijui nini. Oh. Na tuliambia hao watu zamani. Tuliwaambia wachaneni na viongozi. Wachana na wabunge, wachana na MCAs, wachana na viongozi. Hata kama ni wadogo wako, ni viongozi wamechaguliwa. Wacha kuvuruga viongozi. Hata kama kiongozi amekuwa unpopular, wacha raia wa msoto huko mbele. Wewe heshimu yule kiongozi. Wakafikiri ni mchezo. Walivurugwa, kuvurugwa, kuvurugwa. Yaani mpaka mbunge wa kwako. So mimi nawashukuru sana. Mimi nimetaja mtu? Niongea mambo ya mtu? Si nimesema tufanye maendeleo na kazi iongee. Si mnaona hii kazi yangu nimeanza? Si nimewaambia every year mniulize maswali. Ile mambo ya Kiambu nimetetea na ile mambo nimepelekea rais ndio iharakishwe. So that is what will distinguish us. Na watu waache threats, tuheshimiane. Nilisema ile siku ingine, sisi zote tuheshimiane. Kama wewe unafikiri wewe ni maarufu, ngojea siku hiyo.
Sawa sawa? Ndio utajua kuna wanaume hii town. Yeah. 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 Unaongea mapema na mathreats mingi. Eh? Threats, threats upon threats. Ukiona hiyo reli usidharau. Ndio inabeba gari ya moshi. Usidharau wembamba wa ndio inabeba nini? SGR. Kweli si kweli? So kwa hayo mengi na machache nawashukuru. That is why I called you. This is how we are going to proceed. We are going to take 15 minutes break. Every constituency, hii compound ni kubwa, every constituency isimame one place. Si tuko 12 constituencies. Na mniambie, nimetaja, I know most of the barabara zetu pale Kiambu imekwama because of pending bills. Si ni kweli? Niko na list. I know the ones that have stalled because of pending bills. I have good news for you. Tuko na pesa ya kukwamua hizo barabara. So mwenye alikuwa anatutegea pale kwa barabara atafute kitu ingine. Mungu amekuwa mwaminifu, uchumi umeimarika, ile ilikuwa na shida, sasa tuko na pesa ya kukwamua stalled projects. Pia tumepata pesa ya stima. We have enough money for last mile connectivity. Si namna hiyo? Tufanye barabara, tufanye last mile ya stima, tufanye ICT hubs, tufanye markets, tufanye housing projects, tufanye KIPE, tufanye. Sasa sio itabaki ni siasa peke yake. But so every county ituambie 3 priorities. 3. Maybe a road project, a water project or something, I don't know. 3 key priorities. So you have 15 minutes. Every constituency ifanye caucus. Turudi after 15 minutes tufanye plenary fupi. Tukirudi, kila constituency itoe mtu mmoja, na ikiwezekana asikuwe ni MP, awe mtu mwingine hapo, one of us, so that we can participate, many of us. So, but MPs you can guide or suggest ule atakuja, na asiwe ni mtu anapiga viongozi wale wako kwa kiti. A neutral person, ule taki vita hapa, is not a political meeting. So kila constituency mtu anasimama hapa dakika 2 anasema sisi kama Lari, barabara yetu ile muhimu inaitwa da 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 da, na alafu kuna number 2, number 3. Si namna hiyo? The next constituency. After that, tufanye resolutions, tukubaliane hao mambo nimesema na yale mmesema are the priorities. Then the leaders, elected leaders ambao wako hapa, kila mtu aintroduce watu ya constituency wake wasimame, ndio tujue kama Kiambu yote iko hapa ama kuna watu wameachwa nyuma. Alafu kila kiongozi pia aseme one word, no politics. No politics. We are not here to decide who becomes MP or governor or MCA. Ni mambo ya maendeleo. So 1 minute, 2, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Alafu leader of majority ndiye atatufungia mkutano. Si namna hiyo? Tukimaliza tuende nyumbani, lakini nimesema msiwe na haraka kutoka, mkaekae area. Iko nyasi hapa, iko chakula, iko chai, iko mchukue selfie na Gen Z, kwa sababu nimeona Gen Z hapa kidogo, iko swimming pool hapa, mnaweza swim. Will as many of that opinion say aye? Contrary opinion say nay. The ayes have it. Thank you. It's 3 o'clock. We take a break. We come back at 3:15.
Asante. God bless you. We come back at 3:15. Okay.